Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inamuhusu mmoja kati ya mameneja wakubwa kabisa hapa Tanzania.
Time.
Hapa bwana namzungumzia meneja wa Diamond Platnumz. Kama unavyoelewa kwamba Diamond bwana ana mameneja kadhaa, sio kwamba labda Diamond ana meneja mmoja tu, hapana. Diamond sio kwamba ana mameneja wawili, hapana. Diamond kwa wale wanaofahamika kwa ujumla ni kwamba ana mameneja watatu.
When I'm with you, that's how I do.
Na ukizungumzia meneja watatu wa Diamond Platnumz hapa tunamzungumzia Sallam SK ambaye yeye ni international manager, ambaye yeye bwana ndiye anayetengeneza negotiation za Diamond Platnumz either business wise au tu relationship za hapa na pale za kisanii. Sallam SK ndio anasimama katika nafasi hiyo, lakini pia ukija kwenye upande wa industry hapa Bongo, hapo bwana utakutana na Babu Tale, bila kumsahau meneja mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Mkubwa Fella. Hao ni mameneja wa Diamond Platnumz. Sasa Diamond bwana, mameneja wake hao bwana, mmoja wapo hapo tunamzungumzia Mkubwa Fella, mmoja kati ya mameneja ambao wamechangia, wana mchango mkubwa sana katika ukuaji wa industry ya mziki wa Bongo Flava hapa Tanzania. Ni kwamba Fella bwana amekuwa akimsapoti Diamond kwa muda mrefu, na ukizungumzia industry ya mziki wa Bongo Flava basi utakuwa unaelewa kwamba tokea enzi zile za wakina Juma Nature, enzi zile za TMK mpaka kuja kwenye Yamoto Band mpaka kuja Diamond Platnumz, wote hawa ni wasanii ambao Mkubwa Fella amewamanage. Yani hao wote wakina Juma Nature, Chege, bila kumsahau Temba na wengine kibao, wote hawa wamepita katika mikono ya Mkubwa Fella, na ndio maana tunasema kwamba Fella ni moja kati ya mameneja ambao wamechangia au wana mchango mkubwa sana katika industry ya mziki huu hapa wa Bongo Flava. So kwa kifupi ni kwamba kutokana na hayo yote ni kwamba hivi karibuni tokea mwaka jana kulikuwa kuna hizi fununu za hali ya kiafya kidogo haikuwa nzuri kwa Mkubwa Fella, na watu wengi sana walikuwa labda hawajalitilia maanani, lakini kadri ya siku zinavyozidi kwenda bwana, unazidi kupata habari kwamba Mkubwa Fella bwana kweli anaumwa na hali yake ya afya si nzuri, na hii imekuja kuwa confirmed, yani imekuja kuthibitishwa na mke wa Mkubwa Fella mwenyewe. Ameamua kuzungumzia swala hilo na kuliweka bayana kupitia mitandao yake ya kijamii, yani huko Instagram. Mke wa Mkubwa Fella amezungumza kuhusiana na hali ya mume wake, lakini kubwa zaidi ni kwamba amesikitishwa na kile ambacho kinaendelea.
Yeah, I'm curious.
Yaani mke wa Mkubwa Fella bwana amesikitishwa na kwamba japokuwa Fella amekuwa na mchango mkubwa sana katika industry ya mziki wa Bongo Flava kwa miaka mingi, lakini still bado bwana hakuna msanii ambaye au hakuna watu ambao wamejitokeza kwa ajili tu ya kumpa support katika kipindi hiki kigumu ambacho yeye anapitia cha maradhi, kwa sababu tunafahamu kwamba Mkubwa Fella bwana anafahamika yeye mwenyewe, kwanza alishakuwa kiongozi serikalini, lakini pia vile vile bwana Mkubwa Fella bwana tunafahamu kwamba ni ana marafiki wengi ambao ni viongozi serikalini vile vile, yani serikali bwana na Mkubwa Fella iko very close. Tukizungumzia mtu kama vile Babu Tale ni mbunge, yeye pia ni mtu ambaye ameshafanya kazi kwa muda mrefu sana na Mkubwa Fella, lakini pia Baba Levo naye pia tunafahamu kwamba anamchukulia Mkubwa Fella kama baba mzazi, lakini pia yeye pia ni mbunge vile vile. Lakini pia ukiachana na hao wote kuna wakina Hamisi Mwinjuma, wote hawa ni watu ni wasanii ambao wanafahamiana vizuri tu na Mkubwa Fella. Za kitendo cha mke wa Mkubwa Fella kuja kulalamika hivi kwamba watu wake wa karibu na Mkubwa Fella bwana kuto kumpa sapoti ni jambo ambalo kiukweli limeshangaza watu wengi sana.
When I'm with you, that's how I do.
Lakini kubwa zaidi ni kwamba Diamond Platnumz mwenyewe pia je, na yeye pia hajatoa sapoti. Kwa hiyo watu walivyoona kwamba mke wa Mkubwa Fella amekuja kuzungumza haya mambo, watu wameshangaa na wengine wamekuwa wakimnyoshia vidole Diamond kwamba Diamond vipi anamtupa meneja wake wakati amempambania kwa muda mrefu sana. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa mke wa Mkubwa Fella ameweka ujumbe ambao kidogo kwa namna moja au nyingine umewagusa watu wengi sana huko mitandaoni. Katika peji ya mke wa Mkubwa Fella ambayo inafahamika kwa jina la Sweet Said Fella, bidada huyu anaitwa Sweet Said Fella ambaye ni mke halali wa Mkubwa Fella ameweka posti ya picha ya mumewe, alafu kisha hapa chini bwana akaweka ujumbe. Nataka nikusomee ujumbe kama ulivyo.
We're keeping focus on that.
Mke wa Mkubwa Fella ameandika kwamba mume wake ameugua.
Ameandika kwamba kuugua mume wake kuugua ni ibada. Mimi kama mkewe nipo pamoja na wewe, niko pamoja na wewe mpaka dakika za mwisho, ulipo mimi nipo. Akaendelea kusema kwamba leo hii hakuna mtu yeyote yule anayekuuliza hali yako, lakini mimi najua kwamba mambo yote uliowafanyia na wanajua yote, ila wanajizima data wote waliowahi saidia, wote uliowahi kuwasaidia, na pia vile vile wananisapoti na wanaonisapoti na watambua. Insha Allah Mungu atawalipa kwa hicho mnachojitolea. Mungu awasaidie. Naomba mume wangu apone, atakuja kuongea yeye mwenyewe yote. Kwa kifupi, simfagilii mtu yoyote. Nitapambana mimi mwenyewe na watu ambao wanaonipa sapoti nitakuja kuwashukuru baadaye, nitawataja na majina yao kwa sapoti yao.
That's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you.
So kwa kifupi ni kwamba mke wa Mkubwa Fella mwenyewe amezungumza huko mtandaoni na ameweka ujumbe huo, amezungumza hayo bayana kuhusiana na hali ambayo anapitia. Wadau mbalimbali katika industry ya mziki wa Bongo Flava na entertainment kwa ujumla wamekuja kuweka maoni yao hapa, comment za watu wengi sana, hususan wadada hawa bwana wamekuja hapa wameweka comment zao. Kwa mfano Maimartha wa Jesse amekuja amecomment hapa, ameandika poleni maidia, Mungu amjalie afya njema anko wetu. Lakini pia vile vile yuko Ria Mahali hapa ameandika kwamba pole sana, Allah amjalie apone kaka yetu. Bila kumsahau bidada wa mjini huyu hapa, dada yetu huyu anaitwa Rashida Wanjala ameandika kwamba bwana da pole kwa unayoyapitia, Allah azidi kuwafanyieni wepesi na uzidi kuwa na moyo huo huo insha Allah, naamini hili litapita, ila sisi ndio binadamu. Sudi Brown ameandika kwamba bwana simama tena Mkubwa Fella. Na watu wengine wengi sana hapa kiukweli wamekuja kuweka comment zao. Kwa mfano kuna huyu hapa Rubaina bin Salum, bila kumsahau Nana Mapozi, Mchaga OG, watu wengi sana kiukweli hapa wamekuja kutoa salamu za kumtakia afya njema Mkubwa Fella akiwa kama moja kati ya waasisi wa mziki wa Bongo Flava hapa Tanzania.
Adventurous, embrace the pain. When
Lakini pia vile vile media mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na taarifa hizo ambazo amezitoa mke halali kabisa wa Mkubwa Fella kwa kile ambacho kimetokea. Amekuja hapa kuzungumza mawili matatu. Media tofauti tofauti of course zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue. So at the end of the day, na wewe pia bwana, ukiwa kama mdau, tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, na tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.